Ndugu watazamaji wangu, karibuni sana kwenye channel yangu ya Mwalimu wa Kiingereza. Ni somo jingine tena zuri ninakuletea ambalo utalifurahia sana sana kwa sababu ni kitu ambacho unakihitaji kila siku unapoongea Kiingereza katika mazingira mbalimbali, sana sana yale ambayo bado hupafahamu vizuri, ni mgeni. Somo hili ni mwendelezo wa somo letu lililopita ambalo tuliongelea zaidi kuuliza njia, jinsi ya kuulizia njia au mahali fulani. Unapoulizia benki iko wapi, unapoulizia kanisa liko wapi, msikiti uko wapi, soko liko wapi na kadhalika. Leo ninakuletea somo la mwendelezo. Utajifunza mengi, karibu sana. Usisahau kusubscribe tafadhali, nikukumbushe subscribe, andika comment kama una swali, una maoni, na pia usisahau kulike. Tuanze bila kupoteza muda, ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu. Leo tunasoma jinsi ya kuelekeza njia. Tuliongea jinsi ya kuulizia, sasa leo unajibuje unapoulizwa swali kama hili? Kuelekeza njia, unapomwelekeza mtu anaweza akakuuliza maswali. Kwa mfano, anaanza na salamu kama kawaida, hello, good morning. Good morning. Akimaanisha habari za asubuhi. Kumbuka somo letu la salamu. Kama hukulisoma somo hili, tafadhali rudi nyuma mwanzo kabisa, video za mwanzo utalikuta. Good morning, can you help me? Excuse me, can you help me? Samahani, unaweza kunisaidia? Anakuuliza excuse me, can you help me? Ninataka nikuulize swali, niulizie labda benki iko wapi? Excuse me, can you help me? Where is the bank? Where is the bank? It's there. It is there. There tunamaanisha hapo. There manake hapo. Iko hapo, ina maana naweza anaonyesha na kidole kabisa kwamba ni hapo, sio mbali. Na point kabisa iko hapo. Where is the police station? Nakwambia it's over there. It is over there. Over there ni mbali kidogo. Nanyosha kidole lakini inaonekana ila kwa mbali kidogo. Over there. Kama kwa Kiswahili tunasema ipo kule, ipo kule. Excuse me, where is the market? Soko liko wapi? Nakwambia it is opposite the bank. Opposite the bank. Tutaongelea nini maana ya opposite. Where is the pharmacy? Where is the pharmacy? Samahani, duka la dawa lipo wapi? Nakwambia duka la dawa lipo nyuma ya jengo lile. It is behind that building. Behind that building. Nyuma ya jengo lile. Opposite inatazamana na benki. Soko linatazamana na benki. It is opposite to the bank. It's opposite. Sawa. Maneno yetu muhimu katika siku ya leo, keywords, maneno ya msingi tutakayojifunza leo ambayo yanahusiana zaidi tunapoulizia sehemu fulani iko wapi au tunapoulizia njia. Next to, next to au beside, maana yake baada ya. Next to, yani kwa mfano unasema soko liko baada ya benki, next to the bank. Opposite there or adjacent to, opposite there au adjacent to. Where is the bank? It's opposite the market. Benki inatazamana na soko. Where is the bank? The bank is behind the market. Benki iko nyuma ya soko. Near there, near there, near maana yake karibu. The bank is near the market. On the left, the bank is on the left. Benki iko upande wa kushoto. On the right, benki ipo upande wa kulia. Along, along maana yake sio kulia, sio kushoto. Unaposema it's along this road, it is along this road. Iko ukifuata barabara hii utaikuta benki. Yaani unafuata barabara utaiona benki. Straight ahead. Straight ahead means moja kwa moja, usikate kulia wala kushoto. Straight ahead. Ipo moja kwa moja. Ukienda moja kwa moja utaikuta. The bank is straight ahead. Turn left. The bank is straight ahead, then turn left. It means kata kulia au ukigeuka kulia utaiona.
Turn right, kata kushoto. It is on your left, ipo kushoto kwako. Nimeongeza your kwako, yani upande wako wa kushoto. It's on your right, iko upande wako wa kulia. Along, along, along it means, nimeshaelezea hapo mwanzo. Past it means ukipita soko, past the market. The bank is past the market. Ukipita soko utaiona benki. Eh? Neno jingine la msingi tunapojifunza kuelekeza ni turn. Turn maana geuka, between maana yake katikati ya. Hayo ndio maneno ya msingi tunapoelekeza mtu ambayo utahitaji kuyatumia. Sawa jamani? Now, hebu tuone mifano sasa. Nina ramani yangu hapa, na nimekutana na wewe ukaniuliza njia ya kwenda shuleni. Tuseme labda mimi niko hapa Orange Street, huu mtaa wetu wa Orange Street. Unaniuliza, excuse me, where is the school? Ukiangalia kietu ufunguo wetu hapa utaona jengo letu la shule ni la rangi ya orange na lina kabendera juu. Sasa sisi tuko hapa Orange Street. Na unaniuliza where is the school? Nakwambia go along, tumesema along manake nenda ukifuata mtaa wa Orange. Go along Orange Avenue. Go along Orange Avenue. Turn right down Andrew Street. Turn right, kata kulia, kata kulia. Turn right down Andrews Street. The school is on your right. Go along Orange Avenue. Turn right down Andrews Street. The school is on your right. Ni sawa na kuambia Kiswahili, fuata mtaa wa Orange, alafu kata kulia ukifuata mtaa wa Andrews, shule iko upande wa kulia. Or you will see the school on your right. Utaiona shule upande wako wa kulia. Okay. Mfano mwingine, labda tuseme mimi niko kwenye mtaa huu wa McBean na kuuliza excuse me, samahani, where is the police station? Kituo cha polisi kiko wapi? Ukiangalia kwenye ufungu wetu hapa, kituo ni cha rangi ya blue. Basi nitakwambia go along McBean Street. Go along McBean Street, nenda ukifuata mtaa wa McBean, au unaweza pia nikasema go straight ahead along McBean Street, nenda moja kwa moja ukifuata mtaa wa McBean. Turn left, turn left down Orange Street. The police station is on your left, on your left. Oh, sorry, on your right, inakuwa upande wako wa kulia. The police station is on your right between the trees. Nenda moja kwa moja, go straight ahead along McBean Street, ukifuata mtaa wa McBean. Turn left down Orange Street, kata kushoto ukifuata mtaa wa Orange. Kituo cha polisi kipo kulia kwako katikati ya miti. Between the trees. The police station is on your right between the trees. Eh? Tuna mfano wetu mzuri kabisa hapo, utaona mazungumzo kati ya Jane na John. Jane anauliza, excuse me, can you tell me the way to the school? Yes, of course. Ndio, bila shaka. Of course, manake bila shaka. Go along Orange Street, turn right down Andrews Street. The school is on the right. Wow, hapo mtu lazima aelewe, lazima akuelewe. Mfano wa pili, Jane anauliza, excuse me, can you tell me the way to the police station? John anajibu, yes, of course. Go straight ahead along McBean Street, turn left down Andrews Street. The police station is on your left between the trees. Wow. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umepata mawili matatu ya msingi sana. Tafadhali practice, yatumie. Kama una mtu mko wawili, jaribuni kuzungumza. Na kama una swali, una maoni, tafadhali andika hapo chini. Somo letu linalofuata litakuwa zuri zuri zuri, usikose. Karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe leo, na usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Until the next lesson, mpaka somo lijalo. Bye na.